Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Karibu sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Fizi Empire Television, kisima cha habari na burudani. Ni asubuhi nyingine tulivu ya leo tarehe 10 Machi, na hizi ndizo habari muhimu tulizokukusanyia. Tuanze na taarifa kutoka Kamanyola ambapo kuna taarifa za kujiondoa kwa waasi wa M23 katika mji huo. Tunahamia Walungu ambako taarifa zinahuzunisha zinasema kuwa waasi wa M23 na jeshi la Rwanda wamewaua wagonjwa katika hospitali. Letea habari kutoka Bukavu na Kalehe. Taarifa kuhusu vita vinavyoendelea kati ya M23 na vikosi vya serikali katika mji wa Masisi, Kivu Kaskazini. Kutoka Baraka, tutazungumzia kuhusu kufungwa kwa Bwana Etunda Maisha Albert na mateso ya Mlendela Motad. Hakikisha unakuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa taarifa zetu ili kupata habari kamili na sahihi. Ni jambo la kusikitisha na la kutisha sana kusikia ripoti hizi kuhusu shambulio lililotokea katika hospitali ya Walungu siku ya Jumapili, tarehe 9 Machi saa 12 jioni na kuhusisha jeshi la Rwanda na wasaidizi wao kama wahusika. Inasemekana kuwa wagonjwa, walinzi na wapita njia walifyatuliwa risasi baada ya washambuliaji hao kuripotiwa kunywa pombe katika hoteli moja ya eneo hilo. Idadi kamili ya vifo na majeruhi bado haijathibitishwa, lakini inaripotiwa kuwa kuna watu kadhaa wamepoteza maisha na wengine kujeruhiwa vibaya. Ni muhimu sana uchunguzi huru na wa kina ufanyike mara moja ili kubaini ukweli wa mambo na kuwafikisha wahusika mbele ya sheria. Tunatoa rambirambi zetu za dhati kwa familia za wahasiriwa na wote walioathirika na tukio hili la kikatili.
Mashi tulikuwa musantre, tulianza nani zile ne bakenzere, mtu akaenda musantre, tukaikala pale, watu wakaanza kunywa pombe, tukaanza ona macho kwanza ya nani ya kwanza ona macho ya City ya nani ya tukaanza ya Manu. Sasa tulimaliza ya Real, tukachungia kwa ya Real, watu wote bakayala makarolisi, pengine bakayala mularoze na bale babwana. Sasa niona bale babwana biko pale, mimi nikamwambia bwana, mimi sione nini nasikia mubaya, sitaikala huko. Nikaenda mkarolisi, tukaikala mo nyumba yote play mon cher bien niliambia na nikamwambia ile petit ya Munandi Hisafa Ijera, nikamwambia bwana humu hata ufanya wewe rafiki yangu alinitia chupa mule, nikamwambia bwana hii chupa nitaikunywa hata ingine siku, mimi nina sitakunywa hiyo. Si nikapanda mkarolisi, tukaikala mule, bakanja manu ikaya maji ya manu ikaisha, seli malizika. Ha. Saa ya Real wanatoka kumita, kuenda tu kumita hivi mama nakwambia bopeke balitoka nje, babakuwa se baliona adui wanatoka nje vile balikuwa 30 banapika masasi yenye unasikia shi bote chini, batu banapotelewa chini, banapika masasi, banaforce milango mwamba balira mwa wapi akwenye hapa kuforce masasi, kwa nasikia iko naruka iko napenda wanapiga milango ya chuma ni ya mzuri biona tuko munyumba shibo tulisha kwa chini hivi. Kaambia benzetu bebiko muli mule mkarolisa mko mnalala watu nabambie bwana mulale chini. Tulikuwa mule banani bote banani bangumba bote banayala mule, nabambia nyi bote sekrea masasi mulalie machafu. Na kwambia masasi iko napita mu bibambazi mu mabrike, na uko nasikia kisiko napita inapita pita inapita inapita pita, unaona kise vile iko sama mabisese ndio biko natupa. Kaambia benzetu biko nguvu, bora force mlango wanapiga mabombe. Hapana, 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 muli nina waza mulisikie. Mimi peke nilikuwa sitere, niko chini ya meza, nikarambia nikaenda kule kuwese. Niko nasikia masasi kaza gizi biko nasema. Sema naambia piga, nikasikia kizi naambia bapike batu. Piga ule bomba ule kijinga masasi. Batu wanakimbia kimbia kutoka msoko. Biko naelekeza masasi hapo, walikuwa pale njia ya kwenda mkama hii nani ya pale kuna Rose ile hii barabara ya kwenda Izegi. Pale ndio walikuwa bawili walikuwa wanasimamia pale na Magi. Wengine walikuwa wanasimamia pale kwa Nyota. Wengine walikuwa pale kwa Babagi. Wengine walikuwa hapa nani kwa Bajiruza. Ushasikia masasi na waombe. Na kuambia walikuwa wanapiga masasi msoko, haikuwa sasa kupiga mu watu. Hatuwe sasa watu wananyang'anyiwa pale, hatuwe sasa watu ngapi? Ilikuwa kutoka mule na shit ale directement kule mwanani mwa inji ya kupitia Izege na direct mkartie. Hatuwe sasa nombo ya watu tu, watu wanapotelewa pale na beba wanakufa. Kwa ile masasi anduka ni shida juu Vitu vinaharibika sana, vinaharibika. Iko napiga ile masasi, hakuna hata adui. Shipeke tunaona kisema napiga chini ya mlango. Ndio maana Mungu anasaidia. Mimi nafika hapa kwa nyumba. Me anduka ni matata, ni matata. Musoko sai mabitu hakuna mwana anatosha kitu, madivere yote iko mule musoko arambe. Bado kupotelewa ndio sisi. Risasi uko nasikia kizi kunapiga mumu mai mapoto ya SNL unasema si wi. Na waka moto hata unafunga vitu utafunga. Nakwambia uliwaza ungewaza sasa ni front wanakutana. Me mon cher kama mania zabo na mama langu za ma M-Pesa balikuwa napenda, balikuwa na mavizio juu inapigiwa hapo manani kama marto balikuwa naponda hako na balikuwa napiga ile ma PKM. Me atuye watu wangapi wanakufa msandra au bana kama Mungu anasaidia ile masasi mesiyue wale watu wote walikuwa msantre ndio waliacha soko ikalema mzuri ma 17 ile saa mtu anaanza funga na kuambia abikuwa tamu sana. Mungu asaidie nifika hapa kwa nyumba. Maana kuambia mimi tu niliingia tu mtu anipatie chupa nikaikatala na niko na kio nikamwambia acha hapana sitakunyio. Na nikamwambia yule petia se humu sione sawa. Tu walikuwa wanapanua unaona njia ya kwenda hapa kwa tractor inakuwa nani mla Rose kulikuwa nefu. Hapa kumulango kulikuwa dis. Kule kunani kule piscine kulikuwa witi. Nikasema bana anturia hai bana anturia bako walikuwa kwa etage pale kwa banafanzia fete. Mimi sasa nione ile maposition nikasema bwana mimi sikunyiyo siende. Bakakane walikuwa pale, Mungu asaidie tu. Yeye ndio walikuwa pale na matrupe yake walikuwa kunywa pale. Mungu asaidie kama abalumize watu mule mkarolisi juu hakuna kwa masasi haikuli. Njoo ile ndugu yangu, Mungu asaidie sifa kuona pamoja pamoja wanaponya mimi ati ayua se kabisa watu ujuki hakuna mwana anauliza uliza mule. Watu wanapotelewa pale ziaka. Matelefono sisemi. Ona kize nigonga kiti. Ina rambe pale.
Ni jambo la kusikitisha na linaloendelea kuleta wasiwasi katika eneo la Kivu Kaskazini. Kwa mujibu wa taarifa tulizopokea, mji wa Nyabiondo ulioko katika eneo la Masisi ulianza kukaliwa na waasi hao siku ya Jumapili tarehe 10 Machi mwaka huu. Waasi hawa wanaojulikana kama M23 AFC wanadaiwa kuungwa mkono na Rwanda katika harakati zao. Kuanguka kwa Nyabiondo kumekuja baada ya mapigano makali kati ya M23 AFC na jeshi la serikali ya DRC FARDC ambao walikuwa wakisaidiwa na wapiganaji kutoka kwa Janvier Kalahiri. Mapigano haya yamekuwa makali na kusababisha hali mbaya kwa raia. Nyabiondo ni mji muhimu kwani ni mji mkuu wa sekta ya Osso Banyungu. Unapatikana takriban kilomita 110 kaskazini magharibi mwa mji wa Goma. Utekaji huu unaiweka M23 AFC karibu zaidi na eneo la Walikale ambalo ni tajiri kwa madini na kuna makao makuu ya kampuni ya uchimbaji madini ya Alpha Mine. Hii inaongeza wasiwasi kuhusu udhibiti wa rasilimali katika eneo hilo. Kwa bahati mbaya, mapigano haya yamesababisha watu wengi kuhama makazi yao. Katika hali ya mvua kubwa, wakazi wa Nyabiondo walilazimika kukimbilia Kashebere kutafuta usalama. Hali hii ya kibinadamu inahitaji msaada wa haraka kwa watu hawa waliokosa makazi. Ni muhimu kukumbuka kwamba Jumapili hii ilikuwa siku ya nne mfululizo ambapo mapigano yamekuwa yakiendelea kati ya M23 AAFC. Hii inaonyesha kuendelea kwa mvutano na ukosefu wa usalama katika eneo hilo. Jumuiya ya kimataifa na wadau wengine wanahitaji kuongeza juhudi za kidiplomasia na kibinadamu ili kusaidia kumaliza mgogoro huu na kupunguza mateso ya raia. Tunaendelea kufuatilia hali hii kwa karibu na tutaendelea kuwapa taarifa kuhusu maendeleo zaidi.
Jana usiku kwenye mji wa Bukavu na mida saa 2 kwenda saa 3, vijana wa kijana mmoja ameweza kusadikiwa kupigwa risasi na kufa hapo hapo kwenye matukio ambayo yameweza kutoka ndani ya mji wa Bukavu. Habari kamili Bukavu.
Hapa tuko Chimpunda Onele, tuko Chimpunda Onele kabisa, tuko Chimpunda Onele. Jana 20h, jana 20h kabisa, ba M23 balikuwa wanaenda huku kujanda. Jana mukurudia, jana wakakutana watu biko hapa kuonele, kukutana watu biko hapa kuonele. Jana njo bakashimama, balikuwa mtex, balikuwa mtex ye, kulikuwa taxi moya, taxi moya mweupe na chevale moya. Antuka balikuwa bien arme, balikuwa bien arme kabisa. Jana sasa, jana njo tukasikia bakasema ase bana bapiga lijiwe, kubapiga lijiwe njo jana batu bakatawanyika, ba berevu bakaanza kimbia, mukukimbia Jana wakapiga masasi. Sasa walipiga masasi ikabana garçon moya. Garçon moya alikuwa anatoka hapa mu alikuwa kukombola telefoni yake, ndio wakampiga masasi. Orke pa vile ya kusema sema na bapiga majiwe, hakuna mwalipiga, hakuna mwalipiga lijiwe. Antuka balikuwa bien armé, balikuwa bien armé kabisa. Mais ile ni intervention ya bongo ile ya kusema seo baliwapiga lijiwe, hakuna mwaliwapiga lijiwe kabisa. Situation hii kabisa, antuka vitu vinaharibika sana, vinaharibika huku kabisa, huku hapa kuona ile vitu vinaharibika jana na 20 biliharibika hapa jana na 20 kabisa, njo jana vile bilisikilikana hapa. Antuka tunasi wakuu wetu wazalendo wakuu watusaidie kabisa, watugomboe kwa sababu vitu vinaharibika kabisa, vinaharibika sana tena sana, vinaharibika sana.
Ofisi ya mjini ya uratibu wa mashirika ya kiraia katika mji wa Baraka nchini Kivu Kusini inalaani vikali kukamatwa kiholela kwa viongozi wake na wazalendo wengine. Bwana Etunda Maisha Albert, Rais, Mateso wa Mlendela Motad, makamu wa rais, na wazalendo wa CNPSC inayoongozwa na Amuri ya Kutumba. Inadaiwa kuwa kukamatwa kwao kulifuatia kitendo cha wao kumtembelea mtendaji wa zamani wa asasi ya kiraia ambaye tayari alikuwa anazuiliwa na mamlaka. Wito mstari wa ofisi ya uratibu wa mashirika ya kiraia inatoa wito kwa polisi, mamlaka za utawala na kijeshi kuingilia kati ili kuhakikisha kuachiliwa huru mara moja na bila masharti kwa viongozi wao na wazalendo wenzao. Msemaji Bwana Lokendo Techi Likendo, katibu wa muundo wa kiraia, ndiye aliyetoa taarifa hiyo. Hali hii inaonyesha wasiwasi kuhusu uhuru wa kiraia na uwezo wa mashirika ya kiraia kutekeleza majukumu yao bila kuingiliwa.
Kidogo, kwa sababu watu wanasubiri tuzungumze nini tumefanya jana, nini tumeongea na gavana na wengine ambao tulikuwa kwenye reunion. Mbele nianze niseme bonne, kama ni bonne fête, bonne journée ya réflexion kwa wamama wote, parce que hakuna mafête na tuko kupita, mais bonne réflexion. Wamama, Mungu awalinde, wapatie mwezi mzuri, mwaka mzuri na maisha marefu. Spider, tulikuwa kwenye réunion jana ambako tumeparticiper sisi kama commission ya suivi na mashirika ya kiraia na manotabilité zingine autour ya vice gouverneur na maire adjoint kwa fanya intérim hapa, na kwenye mazungumzo ambayo tumecharger société civile, tulionyeshwa barua mbili ambazo gouverneur aliandika, parce que hapa il faut niexpliquer watu wajue nini walikuwa na mreproche bwana nani, bwana Gervais Kambale.
Gervais.
Gouverneur atuambia alipata barua mbili, alipata barua ya Nouvelle Société Civile na alipata barua ya Mouvement Citoyen Machozi ya Raia. Mais mbele ya watu wakasema wasome barua ya Nouvelle Société Civile, na mwale barua mulikuwa maneno matatu ambao walimreprocher. Ya kwanza ni kwamba ni yeye ndo alikamatishaka ile village wana ali oh, huko village mwawi na wanaitwa Kahololo hapa maya Kigoma kusheferia Kafuliru, kuna wasoda karibuni 40 wenye walikufaka, akareconnaître que wale wasoda effectivement walikufaka na ile ilikuwa eneo yake, mais haiko yeye ndo alikuwa na commande. Alipata ordre opération kama opératoire ndio aliita ya secteur, naye akafanya ordre ya opératoire ku niveau yake. Commandant alituma kule, akaenda danganywa na un certain maimai anakuita kama nani quelque chose na sababu jina, na ule maimai wakaiba mangombe, kisha kuiba mangombe bale wenye waliibiwa ngombe wakawapatia nafasi ya kulala kanisa, kisha usubuhi ile usiku wakakuya wakawapiga à bout portant wakakufa. Sisi tukasema kwamba ile ni question ya responsabilité ya commandant, parce que commandant ni yeye wa régiment ule mwenye alitumwa kule, alijua alimtuma ni mtu gani, manake ilikuwa ni mission entre yeye na ule commandant selon notre entendement. Ya pili, banamreprocher que alikamatisha village mbili, alikamatisha Minova na village ya Pinga. Hizi village zote ziko ku niveau ya Kalehe, territoire ya Kalehe. Même vice gouverneur akasema hapana, Minova si tunaiona nani mwalikamatishaka Minova, haiko Gervais ile mseme bongo. Ya pili, hii village ya Pinga haiko yeye ndo aliikamatisha, paske mpaka leo mie vice gouverneur na reconnaître que kungali wa soda ya FARDC. Alors kisha kusoma barua, gouverneur akauliza eske kuko mtu mwingine anaiko na maneno ya kumcharger yenye anajua? Nitasema ndio, mimi niko na maelema. Nikasimama nikasema kwamba ya kwanza ambayo tuliona Alientretenir wakati alikuwa commandant régiment Bwegera, alientretenir wale babuhiro bakichangala na wengine wote mwa ile milima pale vile, na walikuwa wanaiba na hata wafanya lolote lile, na yeye ndo alikuwa la base ya ile mafia ilikuwa inafanyika mule. Mzee Bwaja akaongeza kwamba wenyewe walikuwa wanajiinfiltrer kutoka Rwanda na watu wengine walikuwa wanapita upande wa Lubarika. Yeye ndo alikuwa commandant kule, hakuna hata siku moja aliwahi kubapiga hata siku moja. Mimi nikaongeza kwamba kuna village moja wanaita Chofia. Village Chofia iko mterritoire ya Kalehe. Colonel Gervais alikuwa na gari na yala munition. Wakati alifika kunyumba akapakula ile mizigo akaitia mdépôt. Siku baennemis walifika ku moins de 6 de 5 kilomètres, alitoka na gari yo peke bila hata kitu, akaenda na gari akaacha ile munition mule. Pourquoi aliabandonner munition ku faveur ya adui? Tukwa alikuwa présent, colonel alikuwa présent, tuko tunaongea na iko nasikia vitu tuko tunamwambia. Mafikiri akaongeza akasema kwamba en dehors ya ile kuna watu wenyewe walikufa 10 kama 5 pale Bwegera, yeye ndio alikuwa sous commandement yake, aliua Bafuliru pale na akaprotéger wengine wenyewe walikuwa na mamunitions na bunduki, pourtant ni bacivils. Akaongeza kusema kwamba ile leo moma yenyewe kuwa tuko pale, yeye alikuwa pale na Luvungi, baliiba kope Kalundu ku moins de 100 mètres na bureau yake, mais hakuna intervention hata moja yenye alifanya pour yake kusaidia wenyewe walikuwa kugarde. Nikaongeza kusema wakati alikuwa nakimbia kutoka Kalehe anafika Bukavu, anafika mpaka hapa Uvira, basoda yake ndo walicréer désordre huku paske walikuwa wanapenda watu wakimbie pour que bo M23 ke kukamata eneo. Akasema basoda yote benye balitoka Kalehe habako bakwake, c'est vrai, muko bakwake na muko wengine bacommandants. Na alituonesha, moi j'ai été conscient, nilisikia, nilifanya lecture ya Aliso, anasema que non, basi mie nilikuwa mimi ni commandant na exécuter maordre ya wengine ba commandant. Même si atukia kupata tena parole, tungali tutarudia kwa gouverneur kwenda kumwambia kwamba commandant Kotazon, général Kotazo njo alikuwa commandant des opérations mwa ile eneo. Quelque part wakati commandant anapana ordre mwenzake kidogo toka kueneo, manake weye njo uko complice wa wakubwa, mais wewe ndo unapana eneo. Alors il faudrait kumuonesha commandant kwamba mama tu alikuwa anakatala kurespecter ma ordre za ba commandant wenyewe walishakula franga za ba ennemi. Donc il faudrait kumupatia naye wakati ya kujiexpliquer, kisha kumcharger. Watu walisema mingi, gouverneur akatulimiter kinono, tunaona mko na maneno ya mingi, mwachie kwanza pale. Commandant akakamata parole akasema, mimi sikulomba pour que nitumwe Uvira, mais inadépendre na décision ya chef de l'État. Alipana ordre ku chef d'état major général, chef d'état major général akapana ordre kwa commandant zone, commandant zone akanotifier, mimi si alombaka. Njo wakati maintenant alisema na shangala kuona nasema kwamba nilikuwa Nord Kivu nani Kalehe, et pourtant mimi nilikuwa natumika Salama bila ndogo, nilikuwa nafanya kazi. Nililetwa wakati nilifika Bukavu, wananiita wakaniambia hakuna kingine kinanileta, niende nisaidie kupigana upande wa Kalehe. Nilienda Kalehe, lakini haiko mie njo niliangusha Kalehe. Nilikutana Kalehe ilisha kuwa kwa maneno maneno, meusia wasoda mingi wenye tulikuwa tunatumika na wenyewe, unaelewa tena, ndio vile wasoda watoka mformation hawayafanyaka kwa na mambo mengine. Mais maintenant muko mnatafuta tupate amani na mie na mweye. Natoka mu réunion ingine na bazalendo sasa hivi. Bazalendo nimewaambia kwamba yafaa tufanye réunion maintenant technique et tactique ya kupanga vita pour que tupige adui. Basi ya Uvira tuko na besoin ya amani, Sud Kivu iko na besoin ya amani. Chef de l'État ameninommer na mimi najua nini niko natafuta mumie, amani ndio iko natafuta. Après réunion na wazalendo leo sasa ndo siku ya posho atakuwa na réunion selon yeye kisa alisema atakuwa na réunion na wazalendo leo pour que wapange tactique. Akatuambia hapa njo kwenye mtanikamata mihali, paske mi nimekuja kufanya kazi na nimepewa oda ya kuleta amani mwa hii eneo yote yote, adui asikanyage hapa. Batoto yetu ya bazalendo mwenye akakatala kwenda kufront, nitabaita niwaambie kwamba huyu amekatala kwenda kufront, munipe mwingine mtenda naye kufront, paske mie nakuia vita, hakuna kitu kingine kimenileta. Na akasema mimi kama Gervais mumeandikia rais kwamba nitoe hapa, kwamba mimi nimeuzisha eneo, siwezi kujitoa na yeye hajasema. Mnasema mtafanya maandamano paske mafikiri société civile zilimuonesha kwamba mardi ikifika lundi angali hapa mardi wanapasha kufanya maandamano Pour que atoke tu. Akasema mtanitoa kwa nguvu, sina problème, najua kwamba napaswa kutumika na raia, memrudishe kwanza confiance kwangu, tuone kama na mie yenye mko mnangoya sitavifanya. Kama sikuifanya, mtangoya maintenant chef de l'État décide kama tanitoa alitoa. Donc akasema tumupatie ile moment, ile pardon. Alisema, anasema hakulomba pardon parce que ko alishakafanya, anasema alilomba pardon parce que munamshakia mubitu vyenye yeye hakuwa na wazia, na mwenye anajua kama yuko na problème naye amsamehe. Ile njo ilikuwa restitution ya maneno ambayo tumesema jana. Mais sisi tukamwambia maintenant tunakuachia muda kidogo, anatanda tuone kweli utashi wako wa kusema utatutoa mwa hii hali, paske batu ya Uvira habako wanasinzia vizuri par le fait que ennemi mpaka sasa angali Kamanyola na mweye muko hapa. Mera jo akatusaidia daira na maneno mengine, akatuambia mie antuka bacolonel walikuwa tumika siamuonaka Jeremie ya nani, mwache kwa tumpatie wakati kidogo, paske mwenye alikuwa na alikuwa shanyamaza, hapendi kuavancer kuvita hivi, anasema taturasira na turasira ki ataavancer kuvita, tumupe kwa wakati kidogo. Alors peuple ya Uvira, bituko tunatafuta c'est aujourd'hui ou jamais, parce que lilikuwa tafuta ni kusema tupate amani Uvira hadi watoke kwa mulango. Huyu commandant vile anasema kwamba iko na besoin ya kata kidogo pour kaifanye, hatuna besoin ya kumpatia hayo mwa demwa, tunangoya réunion itafanyika leo yeye na wazalendo, parce que alisema kinye wazalendo watakuwa nacho besoin atawapatia. Tunasubiri matokeo ya réunion ya leo, itatupatia mwangaza ya kujua tutatembea namna gani, kuendelea kumkataa au kumpatia kalika confiance kadogo pour que tuone nini atafanya ku niveau ya tactique na vita pamoja na watoto wetu. Mais aussi tukakumbusha kwamba hakuna mtu leo anaweza jipermettre kusema kwamba atauzisha nchi, paske macho yetu iko wazi, tuko mesure ya kuchoma hata n'importe quel commandant, même si anaweza kuwa na basoda gani, on peut le brûler parce que atakuwa amesacrifier nchi ya kwetu. Hiyo ndio kwa ufupi, kama mwingine atanicompléter, mais ile nawaza niliconsidère le dossier yote par rapport na gisi tulikuwa tumeiwazia.
Asante, asante sana Bwana Andre Bya Dunia kwa
Asante bwana Spider. Ila Mungu awabariki asubuhi ya leo na mchana wa baraka.
haya, asante.
Shambulio baya limetokea Lubero, Kivu Kaskazini, ambapo watu zaidi ya 11 wameuawa. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo, shambulio hilo lilifanyika usiku wa Jumapili, Machi 9, 2025 katika kijiji cha Ngohi, Vuyinga. Kijiji hiki kiko kilomita 40 magharibi mwa mji wa Butembo, katika eneo la Lubero. Inasemekana kuwa watu hawa waliuawa na magaidi wa ADF. Washambuliaji hawa walitumia silaha za moto na mapanga katika shambulio hilo la kikatili. Taarifa zinasema kuwa raia hawa waliokuwa wameuawa walikuwa wanafanya kazi katika mashamba yao wakati walipovamiwa. Vyanzo vya habari kutoka mashirika ya kiraia ya Vuyinga vinasema kuwa mauaji haya yametokea baada ya wanajeshi wa Kongo FARDC kuweka kambi zao katika vijiji vya karibu vya Muhangi na Makoko. Hii inaweza kuashiria kuwa mashambulizi haya yanahusiana na uwepo wa wanajeshi hao katika eneo hilo, ingawa sababu kamili bado inachunguzwa. Hii ni habari ya kusikitisha sana na inaonyesha hali ya usalama bado ni tete katika eneo la Lubero na Kivu Kaskazini kwa ujumla. Jamii inapaswa kuwa na tahadhari na kushirikiana na vyombo vya usalama ili kukabiliana na changamoto hizi. Tunatoa pole zetu kwa familia za wafiwa na kwa jamii yote ya Vuyinga kwa msiba huu mkubwa. Asante sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Fizi Empire Television, kisima cha habari na burudani. Tumefika mwisho wa taarifa zetu za asubuhi ya leo, tarehe 10 Machi. Tunakushukuru kwa kuungana nasi na tunakuomba usikose kufuatilia vipindi vyetu vingine baadaye. Asante na asubuhi njema.